Mapambano.
Ipamba ng'o?
Nyumbani ni Homa Bay, Suba North Constituency, Lambwe Ward. Na mimi ndio MCA mtarajiwa Lower Savannah.
Nyinyi mko na michezo nyinyi.
Na nataka gari mbili na spika nne.
Bwana bunge kaza na bo alo mera. Hii bunge.
Unaweza simama na mimi ili unipe support niweze kusaidia watu wa Lower Savannah.
Eh.
Huyu MCA wa hapa fanyi kazi, watu wanalalamika, watu wapati basari. Sasa mimi nang'ang'ania ili uweze kunisupport, unaweza kunisupport kwa hii namba 07010 23 249, 07 010 23 249.
Uko na bibi? Uko na bibi?
Haya, naingia kwa mada. Uhuru Kenyatta kuunga Kalonzo Musyoka kama kinara wa Azimio. Kalonzo Musyoka ndio rais wa sita mtarajiwa mwaka 2027. Sisi kama Wakenya tumeamua ni hivyo, kwa sababu ambaye tuko na wao tulienda kwa tebo. Matiang'i amesema yeye hataki hii kitu, hii kitu ni ngumu, ndio maana uonange kampeni. Sasa Riggy G analeta kitu milioni 7, Kalonzo analeta milioni 3, alafu Nyanza pia hawajasahau kuwa Kalonzo alisimama na Raila, pia watampea milioni 2.5 ili aweze kukuwa rais wa hii Nairobi. Rais William Ruto ataambulia patupu, kwa sababu hizi constituency 17 katika kaunti ya Nairobi anategemea mbili peke yake. Hiyo ni pale Makadara na Lang'ata. Sasa mkuwe mkijua tarehe 9 mwezi wa 8 tujiandae tuchague Kalonzo Musyoka kama rais wa hii nchi. Nikienda kwa hii mada ya pili kuhusu gavana wa Nairobi, na Babu Owino ndio ni gavana mtarajiwa Nairobi, na nataka kuambia kuwa nyinyi wa Kenya msimame imara, kwa sababu William Ruto anahofia, ndio maana ameenda kule Nyanza akaita Kidero, alafu pia nataka kuita Sonko ili wagawe kura nusu, Sonko agawe hii nusu, Babu agawe hii nusu, alafu nani Sakaja angilie katikati. Na mkae mkijua anataka kudanganya kwa sababu anajua Wajaluo wanapenda ODM na watu wengine, ape Sakaja nayo tiketi wa ODM. Utaambulia patu William Ruto. Nairobi ni Babu Owino na yeye ndio gavana mtarajiwa. Nikienda kwa hii maandamano sasa, mada ya tatu, maandamano, Rigathi Gachagua kuitisha maandamano nchini Kenya itakuwa maandamano ya jamii yote, kwa sababu kuna watu wengine wachache wachache kando wanakuja na mbinu tofauti, watu wanasema ati hii sijui Rigathi Gachagua ni wa kabila, sijui amefanya hivi, na mtashangaa. Tunasubiri atangaze hiyo siku, ndio mtaona watu kutoka mlima, watu kutoka Ukambani mpaka raundi tunatarajia Wakamba kujiunga. Na pia mimi ndio sasa nitakuwa kinara wa Jaluo kuwa maandamano ya Gachagua. Tutaandamana kabisa ili tuweze kupeleka William Ruto nyumbani. Gachagua uwe mara kwa sababu niko nyuma yako. Nikimalizia na hii mada kuhusu ODM. ODM tunajua ODM bila Babu Owino, ODM bila Sifuna, ODM bila yule mbunge wa
Bwana leo umekula nini?
Osotsi. ODM haiwezi enda mbali bila watu. Sisi kama Wakenya tumeamua ODM, Babu Owino wakiwa na Senator Sakaja ndio watakuwa kiongozi
Unaongea mzuri leo, unaongea tu wako. Senator Sakaja. Wewe umelewa bwana. Senator Sakaja.
wa ODM.
Bwana leo wewe umechanganyikiwa bwana leo.
ODM tumeamua. Na nikimalizia, kama Oburu Oginga alikuwa anajua ati ODM kuna mtetemeko, ati mara Sakaja ni
Huyu leo amekula nini? Yawa.
Sifuna ni senator Nairobi, ati afanyi kazi, ati kwani Oburu Oginga amekuwa senator, si amefanya nini? Si yeye amepeleka mswada kwa bunge ati sijui oh, si lazima tuwe ati sisi watu ODM tukue na sijui mgombea mwenza tuwe nini. Ameshindwa kufanya kazi. Sasa Sakaja Sifuna amefanya kazi na Sifuna ndio atakuwa kinara wa ODM kama watu watalala.
Sakaja amekufanyia nini?
Asanteni sana.
Ngano. Yaani kure. Sawa.